Today's maandamano mmeanza na fujo sana. Thika Road mmefunga mkachoma kila kitu. I don't know what is happening today, but it seems to be so much interesting that maandamano imeanzia asubuhi na mapema. You know, today it's a bit interesting because maandamano watu wanafanya mara mbili. Kuna wale watu ambao wako nje wakisema Finance Bill 2026 2027 is a no for Kenyans, na kuna wale wengine ambao ndio wengi sana wanasema bei ya mafuta imepanda sana. Watu wangu hapa, this is a bit amazing good news. At least our Monday has started in a vibe, because tell me, kama hakungekuwa na maandamano sikungekuwa boring sana, but right now tumeanza kunukia tear gas, mahali zinaanza kunukia, and it's a bit ni kiundu interesting, very interesting. William Samoei Ruto cannot believe that this is happening. The guy is crying somewhere in a bathroom. Anatafuta two wipes. Leteni two wipes because machozi imeanza kuwa mingi. Mbona Gachagua anataka kuangusha nchi? Kwa nini wanataka kuangusha nchi oka? Kazi yako imeanza kulia asubuhi na mapema. Ai, my guys. And this is a very good message nataka kupatiana huko nje. Very interesting. Last time tuliona watu walichomewa magari ambao hawaku take instruction seriously. Yani it was somehow pathetic that wewe unajua kuna maandamano alafu una risk gari yako, gari ambayo hata hujamaliza kulipia, alafu unasema, "Oi, gari yangu jasagu imeenda, I cannot believe ukaa Kinuthia." That one is for you because sometimes hii ni kitu ya kuangalia, unapima, unarusha darubini, unapima, unaona leo nafaa kutokelezea na gari ama sifai kutokelezea. But where because unakuanga na akili ndogo, you cannot be able to tell the seriousness of Kenyans. We are in pain. Alafu wewe unatokelezea na gari yako, unatuonyesha venye you are driving nicely. By the way, I'm being told these are live updates kutoka places tofauti. This is from Nyahururu, Thika, Nyeri, there is all Karao, huku kote wanachoma, wanateketeza, maandamano ishaanza. And you know, it is somewhat interesting because watu wa Kisumu bado hawajaamka, but unajua la hawa lazima kwanza waamke wakule samaki, wakishamaliza samaki alafu waanze kusema mariping mariping ili waweze kukanyanga on the street. I love this. Watu wa Kisii waliamuka kukulia mandizi kwa barabara because wanasema hii maandamano lazima ishike. Kama bei ya mafuta haitashuka, heri tuanza kutembea na punda. Do you know, kama uko na farasi, this is the moment you have to enjoy the ride. Watu wa baiskeli hata wao nasikia wamegoma. Saa mi najiuliza, watu wa baiskeli surely munaenda mgomo kwa nini na hamtumii mafuta? Lakini watu wa baiskeli wanatokezea wanasema, "Oh, it is the finance bill. Sisi tuko on the streets because ya finance bill. We want finance bill 2026 to be rejected." And you know the most interesting thing ni venye hawa leaders wanatuonyesha kiburi day by day. Wanatuonyesha venye they are wearing expensive watches. Mwingine anaenda nchi za nje kama Azerbaijan akiwa na four girls kutoka Seychelles, ana enjoy a proper massage pale kwa the jet. It doesn't make sense. Wakenya huku nje tunaumia, but wewe una enjoy ukidinyana in the aeroplane. Alafu unasema bei ya mafuta hapo iko sawa sawa. Mr. President, that one is for you because that is the worst thing I have ever seen from a president. Unajua Wakenya wanateseka, alafu wewe unakuja kutuonyesha venye you have a very good thing. Wakenya, continue with that particular spirit. Thika Road. Naangalia watu wa Thika wananga mchezo. Mm? Kuna mtu amenitumia hapa tweet. Very interesting. Wacha niisome. Anasema it's Monday morning And Tony ushaanza kutupayukia how the streets are smelling tear gas. I can't wait for the day to see what will be happening. You know, that is somehow interesting, very interesting. And by the way, kama you don't follow me on TikTok at EVE Media Kenya, Facebook at EVE Media Kenya, and on X at EVE Media Kenya, and subscribe to our YouTube channel at EVE Media Kenya on YouTube, wewe umeachwa nyuma sana. That is the reason huwezi pata this information. Wadau, sijui ka niwasomee another one. Wacha niwasomee. This is somehow interesting. Ati Mr. Reporter, continue giving us the updates, we are liking it. Lakini mwache kuchomelea sana. Tunataka saa 6 ikifika mambo ichemuke, turudi pale kaa tukiwa energetic. Hey, wadau, si muko na guts? Yani, this is the day that all of you have been waiting for. And kulingana na intel ambayo nimepata from few matatu operators, they are telling me that wanataka hii maandamano iendelee for at most 3 weeks ili tuone kama the whole country will be paralyzed. And somehow interesting, jana usiku kuna watu ambao wamekuwa wakiteta, wamekuwa wakiitishwa pesa. I have seen a complaint from one jamaa ya chai anaitwa Githaiga wa Chai. Githaiga wa Chai ameweza kupatiana information very interesting wakiwa na MC Chris Kirubi. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Kirubi, Chris Kirubi. Jamaa alikuwa bilionea, but nakumbuka siku moja akiuliza dem, kadem ka Gen Z, anamuuliza, "Are you married? Is your husband going to be jealous if I hug and kiss you?" And I was like, "Come on, Chris Kirubi, unaitisha hadharani in public." And the man was like, "But you know, Amina is my friend. Amina is my friend. You know, we can do things together and it will be all well. Every day, every day. It's somehow interesting." Hey, Chris Kirubi. I used to think that you can ask for these particular things in private. But kuna kitu nilikuja kulearn. For those who keep on asking them on private, is those who have not earned their spot. Naonanga mtu akianza kuandika a long text kukatia dem, a very long conversation. For what? For what? Composition mzima hivi mzito mzito. Hey, you know that is stupidity. Well, another man comes into the room and asks for the goddamn thing. Alafu anatupwa kwa shower, anaambiwa, "Can you go and get prepared because I'm going to chota this particular thing. Nitakapitia kama upepo." That is the difference. You get it? Wewe una struggle huko kuandika composition. There is others who are just showing the true value of the dollars. Mimi sijui wewe uko side gani. Tell me, which side are you? But wadau, nilikuwa nimewaambia naangalia something to do with Githaiga wa Chai. Githaiga wa Chai amesema that usiku matatu operators wamekuwa wakifungiwa, alafu wanaitishwa pesa. Ati Ruiru overpass closed by goons disguised as protesters. Motorists have to pay for safe passage. Watu wa Mugithi inokai riu. It's time. Alafu akaandika akatuma hapo message, walitumia jamaa anaitwa Kevin Kamande. Hey, Kevin Kamande, you are eating nicely. Kama kwa kila gari unaitisha 400. Hey, uitishe gari ama motorist 1,000. Is it possible? 1,000 ai, ni kiundu complicated. Wacha tuseme 100 cars, that is logical. A thousand is not possible. I don't think so. Because kuna a thao, uitishe watu thao. Ai, kwani hawa watu wote wanapita hiyo road wao ni madonzi? Labda uitishe watu so huwezi kosa gari so ambazo ni za wale wa kuogopa ogopa wame tense. But Heri upatiana hiyo soo nne kuliko gari yako ichomwe. That is another thing. It's a bit interesting. Ni kiundo interesting. Heri upatiana hiyo soo nne but gari yako isichomwe. Imagine ume juu ya soo nne gari yako ikachomwa moto. Do you know how boring it will be? Do you know how worse it will be? But now watching this and looking at what Githaiga Wachai has, hey, lakini hii M-Pesa balance ni kiundo interesting. M-Pesa balance ni 274,338.80 cents. Hey! Hey! And the guy atatokelezea anza kusema, you know, the economy is so bad hata hatukukula jana. We did not eat. Na uko na 274,000 on your M-Pesa. Hatujaongelea bank. Hey! Alafu useme hujakula. Yes, you know, I did not eat. You should please specify next time. Utuandikie hapo, what did you not eat? Because if it is food, please specify which type of food. Because it might be not the food that we are used to. Maybe it's another food. Kiundo interesting. Endeleeni kugoma. That's very nice and very beautiful. Watu wa matatu kujeni hapa. You are doing nothing. You are doing nothing. But continue putting pressure on the government. That will be interesting. See you.